Zangu hapa nipo na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa wilaya ya Ubungo, tuko na mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo, tuko na madiwani, tupo na viongozi wa Chama cha Mapinduzi akiwemo katibu wa chama wa wilaya, tupo na makatibu wa jumuiya. Tumekuja hapa kwanza kuja kuwasalimieni, kuja tu kuwasalimia ndio jambo la msingi sana. Lakini cha pili kuja kuwaeleza kwamba tangu tulipolichukua soko hili mwaka jana mpaka mwezi uliopita tumekusanya milioni karibu 900 kasoro, na hizo pesa nimetoa maelekezo kwamba lazima zirudi katika soko hili ili ziweze kuboresha mazingira ya wafanyabiashara. Lakini pia nilitoa maelekezo kwamba ardhi hii ni ya serikali, kwa hiyo asije akatokea hata mtu mmoja kwa mazoea aliyokuwepo akadhani anaweza kufanya fujo mahali popote. Mimi mkuu wenu wa mkoa, hata juzi nimetoka kwenye kesi, tumeshtakiwa kuhusiana na soko hili. Baadhi ya watu wanataka soko hili lirudi mifukoni mwao, lakini mahakama imetafsiri vizuri, wamelipa pesa na wameonywa. Na sisi kama binadamu wa kawaida tuna taratibu zetu. Kwanza tunakuonya kwa kauli ya kawaida, mbili tunakwenda kisheria, lakini baada ya hapo sasa tukikuta masikio hauna, tutajua sasa misingi mikubwa ya kudhibiti tabia mbovu ili zisiibuke tena Dar es Salaam. Tulisema kwamba ninyi wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo na wafanyabiashara biashara kubwa, hili soko ni la kwenu. Kila mmoja na wajibu wa kuhoji mapato na matumizi ya pesa anazolipa. Haiwezekani mtu mmoja akajenga magorofa huko kwa damu za wafanyabiashara wadogo wadogo. Mimi kama mkuu wenu wa mkoa na mkuu wa wilaya ambaye yuko hapa, nilisema hilo halitakuja kutokea, na pale nilipokuwa mpole nilikuwa nasubiri fikra na hekima za Mwenyezi Mungu zipite kwa hao wachache, lakini kwa ujumla huwa sitikisiki hata kidogo. Lakini kikubwa, ninyi wafanyabiashara, tumekuja pia kuwaeleza kwamba lazima mjue, tukivuruga maeneo ya kufanyia biashara mtakosa riziki. Tukileta fujo soko la Mabibo mtakosa riziki. Tukifunga na polisi hapa pakalindwa mtakosa kusomesha watoto. Ndugu zenu walioko kule vijijini wanaolima watakosa masoko ya kuuza bidhaa zao. Leo nimeona pale chama cha madalali wa viazi na vitunguu Tanzania watafunga biashara zao. Wamiliki wa malori haya watafunga biashara zao. Juzi kama mliona pale simu 2000 vijana wetu wakafunga barabara. Sasa mimi kwa busara nauliza, ukifunga barabara nikaleta majeshi, nikaleta polisi, nikaleta vyombo vya dola, wewe mwanao atakulaje? Wewe utaishije? Nyumba utalipaje? Biashara utalipaje? Biashara zilizoko hapa zikiharibika, nani atakurejeshea? Mkopo benki, nani atakulipia? Kwa hiyo tuhitilafiane tunavyoweza, lakini kamwe tusivuruge maeneo yetu ya biashara. Mabibo hoye! Mabibo hoye! Soko la ndizi hoye! Tuhitilafiane kwa itikadi za vyama vyetu tunavyoweza, lakini kamwe tusimkaribishe adui mchafu anayeweza kusababisha soko hili likafungwa kesho. Naomba niwaeleze leo, inawezekana unafurahi kwa sababu unafanya biashara tena kwa amani, lakini pakichafuka hapa hata mwezi mmoja, una mgonjwa pale Muhimbili anahitaji kupewa hela za wewe unayefanya biashara, una mtoto anahitaji kusoma kulipiwa ada, una mambo mengi ya kifamilia na kuzonga na biashara imefungwa, ndio utaona umuhimu wa amani katika biashara zenu. Kwa hiyo nimekuja kwanza kuwaeleza kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafarijika sana na mwenendo wa biashara za wafanyabiashara wa soko la Mabibo, soko la ndizi.